TV hapa tuko na mmoja wa watangazaji wazuri mahiri kabisa na waliofanya kazi za ukaribu kwa ukaribu na ni marafiki pia na marehemu Dida Shaud. Ninaongelea Sauda Mwilima. Sauda, pole.
Asante sana, asante. Pole yetu sote.
Sauda, najua kabisa watu tulivyopita, njia tulizopita, lakini ukaribu ambao hasa ulikuwa nao na Dida katika hiki kifo kimetufundisha nini? Maana tunaweza tukasema kifo ni fumbo, na kwa kifo cha Dida kiukweli kimewashtua wengi.
Ya, kiukweli kabisa kifo kimetushtua wengi. Japo ni mtu anaweza kusema kawaida sana kusema kwamba bwana kifo ni chetu watu wote, lakini pale anapoondoka mtu wako wa karibu, mtu unayemfahamu, rafiki, shoga, ndugu, yani unakuwa ni kitu unakipokea kwa utofauti sana, unaona? Kitu tofauti sana kwa sababu kiukweli Dida alikuwa ni rafiki yangu sana, wewe unajua, yeye alikuwa matron kwenye ndoa yangu na mimi nikawa matron kwenye ndoa yake. Tulikuwa tunajiita matron pacha, yani kiukweli imeniuma sana. Cha msingi tu mimi nasema kila siku watu tupendane kwa sababu huijui kesho yako. Maana leo utalala mzima, kesho utaamka umeshabadilishwa jina. Kwa kweli Dida ametuachia pengo kubwa sana sana sana. Ni ngumu kusema kwamba pengo lake litazibika. Yeye ni yeye na ameshaondoka. Kikubwa zaidi tumuombee Mungu aendelee kumlaza mahali pema peponi. Amina.
Kama unavyosema ulikuwa matroni na alikuwa matroni kwenye ndoa, kwa hiyo ina maana mlikuwa ni watu wa karibu, mnaweza kuelezana matatizo mbalimbali. Mara ya mwisho kuongea naye lini?
Kiukweli tunajua mjini pilika pilika ni nyingi nyingi sana. Lakini mara ya mwisho ni mwezi mmoja kabla ya kufariki. Tulikaa sana pale kwenye pabu yake, tukala chakula wote pamoja. Yaani tulikaa nadhani kama vile tulikuwa tunaagana. Tulikaa mno kuanzia labda saa 7 kitu kama hicho ndo muda wa lunch mpaka saa 12. Tumekaa tu pale. Tunapiga tu story hizi na zile. Na mara baada ya hapo tukaja tena tukaongea naye kwenye simu mara moja, kuna jambo alitupigia kwa tunaongea hivyo. Baada ya hapo ndo basi sijasikia kiukweli, unaona. Sijaongea naye tena mpaka hapo. Kwa hiyo naona kama wiki 3 nyuma sijaongea naye, lakini mwezi mmoja kabla tulikaa sana pale kwenye pub yake. Tuliongea mengi mno. Nadhani kama tulikuwa tunaagana.
Dida amekuwa ni mtu, yani ni mtu ana umuhimu sana katika mziki wa mwambao. Mtangazaji alikuwa mahiri sana hata anapokuwa akishakipaza sauti. Unaweza ukafikiri kwamba kuna mtu yote anaweza akachukua au akamrithi Dida?
Kwa kusema kwa kumrithi hapana. Unajua kila mtu ana kipaji chake. Ukisema kwamba mtu amechukua nafasi ya Dida ni sawa kwamba labda amuige. Umeona ehe, lakini kwa kusema kwamba kuna mtu ataziba pengo lake sio kweli, kwa sababu kila mtu ana utangazaji wake, kila mtu ana ufanyaji kazi wake, na hata anaweza mwingine akaja sehemu yake akawa mahiri pia kwa nafasi yake yeye. Kwa nafasi yake yeye itaendelea kubaki pale pale, itabaki historia kwa watu kwamba alikuwa ni mtangazaji mzuri ambaye alikuwa anafanya kazi vizuri, alifanya kazi nzuri sana katika mziki wa mwambao. Kwa hiyo yeye kama yeye atabaki vile vile, hata akija mwingine atakuja na karma yake nyingine na nafasi yake nyingine, lakini kusema atakuwa kuziba pengo sio kweli.
Pole sana Sauda.
Asante sana.
Pole.
Asante, pole na wewe Melda.
Asante, nimeona ujumbe wako ulikuwa ujumbe mfupi lakini ni wa maumivu makubwa kuhusiana na Dida. Nataka kufahamu Dida anajulikana ni mtu, alikuwa ni mtu wa watu, mwongeleaji na watu, lakini kwako wewe alikuwa ni mtu wa namna gani?
Kwanza nitoe pole kwa wote ambao wameguswa na msiba huu. Unajua, unapozungumzia tasnia ya habari kipindi cha pale katikati, basi Dida ni mmoja wapo. Na unapozungumzia watu ambao tulikuwa, Imelda na wewe mmoja wapo, pamoja na wengine, sisi japokuwa tuna mambo mengi hapa mjini, mtu anaona huyu yuko kule, huyu yuko kule, lakini sisi tunaongea. Sio kama vile watu wanaodhani tunaongea, tuna ukaribu, tunashirikiana, tuna mambo mengi. Kwa hiyo yule ni mwenzetu. Kwa hiyo ninaposema nimeongea vile kwa sababu kwanza nilistaki kweli. Yaani sikuwa na hamu ya kwenda kuongea kwenye Insta wala wapi. Yaani umepata mshtuko, unajua ni mshtuko, ni kama vile kwenye msiba wa nyumbani kwenu afu anaondoka mmoja, vile unaposhtuka. Kwa hiyo yule ni mwenzetu ambao tupo katika tasnia kwa muda mrefu, ni moja ya familia. Familia japokuwa yeye yuko Wasafi, sisi tuko Clouds, wengine wako Global na sehemu nyingine za vyombo vya habari, lakini wote ni waandishi, wote ni watangazaji, wote tuna lengo moja la kufanya kupeleka habari kwa namna tofauti. Kwa hiyo ni mwenzetu ambaye unaona he, tumeguswa sisi. Kumbe yani inaongea mengi, inaongea mengi. Kiukweli nilishtuka, niliona Zamu yetu imefika. Zamu yetu imefika, ndugu yetu ameondoka, mwenzetu, rafiki yetu. Hivyo, kwa hiyo mbali na watu wanavyoona pembeni tunaongea, ni marafiki, ni ndugu. Kwa hiyo unaumia kama umempoteza ndugu yako ambaye ni moja kati ya watu wa karibu.
Unakumbuka ni lini ambayo mnaweza kufanya hata kuchati, kuzungumza, kuongea mambo ya hapa na pale, labda hata neno la mwisho ambaye ameweza kukuambia ambao leo unaweza kusema niliongea naye aliwahi kuniambia hivi?
Mimi Dida tu kwanza tuko kwenye grupu moja la watangazaji wa taarabu nguli, tulikuwa tunajiita hivyo. Tulikuwa mule, tulikuwa na mikakati mingi, mikakati yetu mingi ya tulikuwa tunataka kufanya kitu kwa pamoja kama watangazaji wa taarabu kwa hivyo yani mpya, yani kuna kitu tulikuwa tunataka tufanye kwa pamoja. Tuko mule tulikuwa kama watano hivi, lakini baadaye tukawa tumezungumza tuwaingize na wenzetu wa taarabu ambao walikuwa hawapo, na hii muungano ulianza kwenye ile TAMWA. TAMWA tulichukuliwa sisi watangazaji, mimi, Dida, Gea, Mariamu na Mishi. Tulikuwa watano, baadaye tukawa tumewekwa pale kwa ajili ya watangazaji wa taarabu kwenye ile miaka 36 ya TAMWA. Kwa hiyo katika ile miaka 36 ya TAMWA ndio tukawa tumeongea hivi, kwa nini tuko mbali mbali sana, hatuwezi kufanya kitu pamoja? Tunaweza kufanya kitu pamoja. Kwa nini tusifanye kitu pamoja ambacho kitawasaidia wengine? Tulikuwa na mikakati yetu ya kuwafikia wadau wetu, lakini pia kwa namna ya kusaidia, sio kuwaburudisha tu. Kwa hiyo ndio tulikuwa katika mikakati hiyo na tupo kwenye hilo group bado. Kwa hiyo tunachati, tulikuwa tunachati kwa ajili ya maendeleo ya group, lakini mara ya mwisho kuna kitu tu aliniomba, aliniambia naomba niandikie caption fulani hivi, ilikuwa ya kitu fulani ambacho mimi ndio nakijua. Kwa hiyo akataka nimtumie hiyo caption. Kwa hiyo ikawa hivyo, lakini sio mara mwisho tu, na pia nilikutana naye, nakumbuka tulikuwa kuna matangazo fulani tunatakiwa kuyafanya, nikawa nimeenda pale, tulikuwa na mume wangu na watu wengine, akamnunulia mpaka mume wangu maji, ngoja nikununulie leo nikupe ofa, akamnunulia maji ya kunywa, akamwambia kuchagua kinywaji, akawa anamtania, ama mimi nipe maji tu, akampa maji. Lakini pia tukawa ndio hivyo tumeongea mengi, ah, shoga yangu wewe, yani hivi mbona huyu kila sehemu mko hivi, tukawa tunacheka, yani amekuganda, yani mambo kama hayo tunagandana sana. Mimi mambo ya kung'ang'ania mambo mengi, lakini mwisho wa siku tunapendana, tulikuwa tunapendana, kwenye shida mtu anamwambia mwenzie. Nakumbuka mamangu alipofariki alikuwa anaongea na mimi kila saa, alikuwa anaongea na mimi kila saa, na mimi pia mama yake alipofariki nikawa nafanya hivyo kila wakati, kwa sababu unapofiwa na mama pia kuna machungu yanakupata, unapitia marefu. Kwa hiyo yeye alikuwa anapita Sakina hivyo, yani sio kwamba watu walikuwa wanaona kama hivi mtu anaruka ruka huko hivi hawezi kufanya kitu. Upendo ulikuwepo na alikuwa anauliza, ndio hivyo. Kwa hiyo tumepoteza mtu muhimu ambaye mbali na upendo, lakini ana mengi mazuri ambayo amefanya kwa jamii, amefikia mashabiki zake, mashabiki watamkumbuka, marafiki watamkumbuka, ndugu, mtoto wake ndo alinifanya nisilale kabisa. Mimi nimelala saa 10, sikuwa napata usingizi. Kila nikimkumbuka nasikia wazimu, kila nikimkumbuka namsikia wazimu, mpaka nikawa yani ile mpaka unasahau kama ana watu wengine wanasema natamani nimchukue akae yani karibu yangu, yani unawaza vitu vingi. Kwa hiyo kwa kifupi sikulala. Sikulala kwa tumepata shock kwa sababu Mungu ametukumbuka sisi na ametugusa tena kwa mara nyingine.
Pole sana Sakina.
Asante, pole na wewe. Asante. Pole na nyinyi wote.
Bana, kundi zima la wanamuziki.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.